TV E Gallery, how is everybody doing? Hii inaitwa E Gallery ambayo inakujia every Monday to Friday with your girl Vanilla Dama. I hope you guys are having a great time na weekend yako ilienda poa because so far mimi nimekuletea vile vyote ambavyo ulikuwa unavimiss out throughout the weekends na exclusive nyingi kwenye screenshots na of course na gallery box yangu ambayo imejaa mavitu mengi sana kwa ajili yako. And of course kwenye sikio we got you like that. Dondosha comment zako nyingi sana on our page right there below. Follow our page, like and share, and of course usisahau kusubscribe ndani ya PMTV Tanzania kwa ajili ya kuendelea kufuatilia more episode. Hii ni episode yetu ya 4 and of course this is how we're gonna be doing it Kinyamwezi like that. Call me Vanilla Dama. I'm gonna be your pilot for today and this is how we're opening up this show. All right? So, wewe ni mpenzi wa whiskey, hii special day inakuwa inakuhusu sana kwa sababu tarehe 27 March ni siku ya Whiskey International Day. Duniani kote tuna celebrate siku ya whiskey. Whiskey ikiwa na maana ya the water of life, yani maji ya uzima. Hey, hapa gumu hapo. Ukizingatia whiskey yenyewe ni kinywaji fulani ambacho ni kigumu kumeza. Na kuna wengine wana prefer kidogo ikiwa na ice, wengine wana prefer ikiwa imechanganywa kidogo na chesa zozote zile, the garlic drink ama chochote kile ambacho kinaweza kashushia nacho. Leo inakuwa ni siku ya tofauti na nitakueleza sababu zake ni nini na ni nani amesababisha hii siku iwe the Whiskey Day of International duniani kote na ni kwa nini. Whiskey ikiwa ina maana the water of life, maji ya uhai, ina age zaidi na inaongezeka thamani ikiwa imekaa kwa muda mrefu zaidi. 2008 ilikuwa ni mwaka ambao officially ilitangazwa kuwa ni siku ya Whiskey International duniani, lakini ilipick up mwaka 2009 kwenye nchi za Netherlands katika Whiskey Festival. Michael Jackson, not the king of pop, huyu alikuwa anajulikana kama mwandishi pamoja na expert wa kutest whiskey. Kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa na ugonjwa wa Parkinson's disease. Parkinson's disease ni ugonjwa unaoathiri seli za ubongo ambazo zinafanya mwili wa binadamu kutetemeka, kudhoofika na mgongo kuinama na kushindwa kuwa katika hali yake ya kawaida. Mpaka sasa hivi ma-expert hawajajua kitu gani kinasababisha udhoofu wa seli hizi katika ubongo. Tarehe 27 March ilikuwa ni birthday ya Michael Jackson ambayo ilifanyika kuwa siku ya international kwa ajili ya kuspread awareness kuhusu ugonjwa huu wa Parkinson's disease ambao ulimsumbua Michael Jackson katika miaka yake ya mwisho. Jinsi ya kucelebrate siku ya whiskey ni unaweza kudonate ama kusaidia wale watu ambao wanaathirika na ugonjwa huu, ama unaweza kujaribisha whiskey mpya pamoja na rafiki zako, ama unaweza kujifunza kuhusu whiskey na unyamwezi ukawa unaendelea kama hivyo. So kama wewe ni mpenzi wa whiskey, hii ni International Whiskey Day kwa ajili yako tarehe 27 March kutokana na mnyamwezi wetu Michael Jackson, sio yule king of pop, lakini mnyamwezi ambaye alikuwa na test pamoja na kuwrite kuhusu whiskey duniani. Kuna aina nyingi sana za whiskey ambazo unaweza kujaribisha, Scottish, Irish, kuna nyingi sana ambazo unaweza kuzitry pamoja na mshikaji wako ambaye anapenda whiskey, ama unaweza ukashare hii clip ukamwambia jamani, happy whiskey day kwa siku ya leo. Kuna vitu vingine sana vinakuwa vina share siku ya leo, baadaye patakuwa uploaded. Endelea kutufuatilia kupitia PMTV Tanzania, and this inakuwa ni gallery box yetu for today. Happy International Whiskey Day, ladies and gentlemen. Na this time tunafungua screenshot yetu. Namwongelea Shoji Morimoto. Huyu ni mshikaji ambaye analipwa kwa kutokufanya chochote. Yes, wewe ni mvivu ama ushawahi kuambiwa wewe hauna kazi yoyote ama kazi yako haijulikanagi ni nini? Basi guess what? Kuna mwana anaingiza zaidi ya shilingi 198,000, ni sawa na 200,000 tu hivi za Kitanzania kwa kutokufanya chochote. Anaitwa Do Nothing Guy. Huyu ni mnyamwezi kutoka Japan ambaye analipwa na clients wake kwa ajili ya kutoa company tu, kula, kunywa na kukaa nao tu karibu. Hana kingine ambacho anakiofa kwa hao wateja wake tofauti, na wateja wake wengi wanakuwa ni watu ambao wanapitia vitu tofauti tofauti. Kuna aina ya wateja ambao wanawapata ni familia ambazo labda wanagombana ama hawako sawa, wanatamani mtu wa katikati awepo kwa ajili ya kuwasikiliza. Ama saa nyingine kuna wale ambao ni wapweke. Asilimia kubwa ya wateja wake ni wapweke ambao hawana mtu wa kutoka nao out, ama wanaenjoy kampani yao wao wenyewe, lakini huwa wanajisikia depressed wakitoka wenyewe kwa ajili ya kula ama kwenda vacation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanamwajiri huyu mshikaji na kumlipa hizi pesa kwa ajili ya yeye kuwepo tu hapo.
Haongei unless amesemeshwa, wala halipii chakula wala halipii kinywaji. Hiyo gharama zake zote zinakuwa ni ziko juu yako, na kazi yake ni hiyo. Mwanzo alikuwa na kazi yake, lakini bosi wake akamwambia you're useless. Akaona hakuna shida, anaweza akaingiza pesa kupitia useless wake. So mpaka sasa hivi anaingiza pesa kupitia useless wake. Kama uamini, ingia Instagram, andika morimoto_shoji, utamkuta Mnyamwezi na bio yake pale. Unaweza ukabonyeza translate ikakueleza kabisa pale kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya nothing na analipwa kwa ajili ya kutoa company, kwa ajili ya kula, kuchill tu na washikaji na kwenda kwenye vacation. Kuna aina ya mteja alishai kumpata ambaye katika watu ambao aliulizwa wateja wapi walikuwa wa changamoto zaidi, akasema kuna mmoja ambaye kwa bahati mbaya mpenzi wake alijiua na alikuwa ameshamzoea kwamba kila akisafiri kuna kofia anakuwa anaivaa na kumpungia kwa heri akiwa anaondoka kwenye treni. Kwa hiyo jamaa kuna kipindi huwa analipwa na mteja wake huyo kwa ajili ya kuvaa kofia kama ile ya mpenzi wake na kumpungia na kumuaga wakati anasafiri kwenye safari zake tofauti, na inakuwa ni sehemu ambayo client wake anakuwa anajisikia nafuu sana. Saa nyingine wateja wake wanakuwa wanatamani kuongea bila kujibiwa chochote kile, anakuwa ni mtu wa kukaa na kusikiliza, na yeye hawezi kujudge chochote, na analipwa pesa nyingi kufanya kitu kama hichi. Mwanangu wewe kwani una shilingi ngapi hapo ulipo? Hebu jamani tuanze kujitafutia njia nyingine za kutengeneza hela, hata kama wewe unahisi you are nothing, oh you're useless. Kuna jinsi unaweza kutengeneza 200,000 kwa mwezi ama kwa mteja huyu mmoja kwa kupitia tu useless wako hivi. Sasa hivi dunia imekuwa ni so easy, na hii ndio ilikuwa our screenshot for the day. And we're back again. So this time tuna kwenye sikio. Issue ya Gigy Money pamoja na Mo ilitrend kuanzia wiki iliyopita Ijumaa, nilikupa exclusivity yake. Weekend pia wametusumbua hapa na pale, lakini sasa hivi tumeingia mtaani na hawa ndo watu ambao wana haya ya kusema kuhusu ili sakata zima la Gigy Money pamoja na Mo J. Wameshaombana msamaha, lakini tuangalie walipofikia ama mtaa wana yapi ya kusema about this thing. So sikio inakujia this way and it's how we do it. Kaboom. Gee.
Hivi unamfahamu Gigy Money?
Yeah, Gigy Money nampata.
Unamfahamuje?
Nampata. Namfahamu kama mwanamuziki wa tasnia ya Bongo. Yeah.
Kama mwanamuziki tasnia ya Bongo Flava.
Bongo Flava, yeah.
Pia ni video vixen.
Ni video vixen pia. Nampata ndio.
Na huu mtanange ulitokea hapa juzi kati huu, ilikuwaje?
Hii issue iliyotokea yeye na mzazi mwenzie? Yeah, hiyo issue nilisikia bwana. Ila unajua katika masuala ya mahusiano vitu kama vile kawaida unajua eh? Kwa sababu sisi binadamu hatukuumbwa na ukamilifu. Alafu pia unaweza ukafanya jambo leo usijue matokeo yake kesho yatakuwa nini, unajua eh? Kwa hiyo katika issue kama lakini nimesikia wameshamaliza, ila katika issue kama hizo hapo mzee, mimi kama kijana kwa ushauri wangu unajua wanasema Waswahili wana usemi wao mmoja, wanasema unapoongea hakikisha unabakisha na akiba ya maneno, usiongee ukajimaliza. Ya kwa sababu hujui kesho yako, sio unanipata? Ya sababu niliona kama vile Gigy Money aliongea kapaniki katukana sana, si ya akadisi kuhusu ex wake naye akaja juu ya mpaka akapelekea makelele mpaka mapolisi si mahakamani, lakini naona wameshaweka sawa. Ya
Jioni yake baada ya kugombana, Gigy Money aliachia ngoma kali sana. Watu wanahusisha kwamba ule ugomvi ulikuwa ni kiki. Wewe unaongelea lipi?
kwamba hapana.
Kwamba kiki ili akiachia ngoma yake ipate viewers. Wewe unazungumzia vipi?
Kwani hiyo nyimbo ilikuwa ina uhusiano wote na ugomvi wao?
Haikuwa na uhusiano, lakini watu walikuwa na tension kwamba ugomvi umewaleta watu, alafu jioni akaachia ngoma.
Hapana, sio rahisi. Hayo mambo ya kiki yanakujaga tu, ila sidhani kama kuna uhusiano. Sidhani.
Unamfahamu Mojei ambaye aliwahi kuwa mzazi mwenzake?
Namjua, namjua OG.
Unamfahamu?
Eh.
Unawaambia nini kutokana na ugomvi wao wa juzi waliogombana? Lakini
Namwambia mambo kama hayo hayafai. Watu maarufu kama hao ndio kuwabembeleza na kuwapetipeti. Eh.
Mambo kama hayo hayafai.
Hayafai, anapoteza communication. Eh.
Anapoteza nini?
Communication.
Anapoteza nini?
Communication.
Au sio?
Eh.
Na hiyo ilikuwa ni sikio. Pia tuma comment zako ukiniambia unaonaje kuhusu ile sakata la Gigy Money pamoja na Mo J na mzazi mwenzake kupitia mitandao ya kijamii yetu at PMTV Tanzania, ama tag zetu ziko hapa chini right below over there, just click and then tuma comment zako as much as you can.
Photo of the day. Ta, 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 ta. Kuna picha jamani inasumbua sana mitandao ya kijamii. Everywhere you go unapishana na hii picha ya Abbycharms. Wanamweka before and after. Saa nyingine inatokea kwamba siku ya kufanya makeup afu makeup yako ikaonekana vibaya ama sio vizuri kwenye picha, inatokeaga. Lakini this time naona mashabiki wamemwandama sana Abbycharms, mwanamuziki ambaye sasa hivi kusema kweli ana trend, na ukiingia katika trending music za YouTube utakuta ngoma yake pamoja na Marioo ikiwa ni katika zile tops ambazo zinaongelewa sasa hivi. So hii picha imetrend zaidi na kila mtu ameongelea ya kwake, lakini we all know hiyo sio sura yake, ni maybe makeup and bad angles. Lakini kwa wale akina dada na sisi ambao tunajua masuala ya picha na makeup, we are clearly know kwamba this is not how she looks like. Lakini so far kila ukiingia kwenye kila feed za kwenye mitandao ya kijamii, hii ni picha ambayo inaongelewa zaidi. So guess what, Abbycharms, you're the photo of the day, but we know you're cute though, darling, so don't worry about that. Next time you get your glam up good, makeup yako itakuwa sawa, afu akupatie na lighting nzuri. We, mtoto huyu hapa anakuja, anakataa, anakuja, anakataa. And that's our photo of the day. Let's close it up like this. And that was our fourth episode. Ilikuwa ni episode yetu ya 4 ndani ya E-Gallery. Na wapenda penda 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 sana wale ambao wamenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niambie ni story gani ambayo imekubamba zaidi. Mimi naitwa Vanilla Dama, and of course there are more, more and more and more and more episodes coming your way. And endelea kutufollow, like and share. Follow me on Instagram at Vanilla Dama. Follow us at PMTV TZ, and of course PMTV Tanzania. Subscribe, like and share. Until tomorrow, guys, I love you. Bye. Mwah, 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 mwah.